Nipashe
Mwanga wa jamii.
bana, kabla sijakupa habari za Nipashe,
Ni bwana nani?
umemsikia ndugu yetu Mbosso huko.
Mbossa
Mbosso kanguruma.
Mbosso kaunguruma bwana.
Kaunguruma anasemaje?
Sasa mbona toa link kwanza.
Mbosso anakwambia tena, hii ngoja nikupe bwana.
Toa link.
Mbosso anakwambia DP World ana faida kwenye usafirishaji. Sikize bwana Mbosso bwana.
Middle East au Far East, yani kutoka Dubai au bandari nyingine za Mashariki ya Kati na bandari za Mashariki ya Mbali kufika Mombasa na Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam gharama yake ni kubwa zaidi. Mfano, kwenda Mombasa kontena hilo linaweza likatozwa dola 1300, kontena hilo hilo kuja Dar es Salaam likatozwa dola 3500. Manake ni nini? Manake msafirishaji yoyote akitumia bandari yako gharama zake zitakuwa kubwa zaidi kushinda akitumia bandari ya mwenzako. Kwa hiyo wakati unajaribu kuhakikisha kwamba unaondokana na changamoto hizo, ni lazima unaangalia kila kitu. Huyu DP World ameinunua kampuni inayoitwa P&O, ina umiliki wa meli 400, lakini pia anaendesha bandari mbalimbali.
Meli hayo.
Manake kwamba ana faida katika mnyororo wa usafirishaji ambazo tukishirikiana naye moja kwa moja tutazipata. Lakini imeongelewa kwamba ana ICD kubwa sana katika nchi ya Rwanda, Kigali, yenye uwezo wa kuhifadhi kontena 50,000 kwa wakati mmoja.
Ndio.
KLP.
Pamoja na kwamba nchi ya Rwanda ina eneo dogo, lakini tukumbuke kwamba nchi ya Rwanda inapakana na kaskazini mashariki mwa DRC.
Ndio. Unaelewa?
Sasa pale kwa kumalizia tu story. Unajua hivi vitu nini taratibu wakati tunakosoa mkataba. Mimi nawapenda wanaokosoa mkataba na matusi yao inshallah.
Ndio.
Kongo ameenda step moja mbele. Kongo anataka kuwa yeye ndio awe ndio kumradhi, Rwanda.
Kongo Rwanda.
Rwanda.
Rwanda anataka yeye tayari, sio anataka tayari.
Tayari.
Anakwenda kuwa pale ndio logistics kwa king wa Central Africa.
Ana ICD kubwa pale.
Na mizigo kwa sababu kuna reli itatoka Mombasa inapita Uganda inaingia Rwanda. Kwa hiyo atakuwa anachukua mizigo kutoka Tanzania kwa barabara, mizigo kutoka Mombasa kwa reli. Alafu ina maana anachukua kupakia na kupakua kutokea kwake.
Ndio.
Logistics zinafanyia kwake kwa sababu ana facility ambayo hamna mtu yeyote anayo katika Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Facility ambayo ina uwezo wa kufanya kila aina ya logistics ikiwa na mifumo ya kisasa, mitambo ya kisasa mikubwa, na mpaka sasa hivi ameweza kupunguza gharama ya usafirishaji kwa kiasi kikubwa kutoka pale kwake kwenda Afrika ya Kati.
Ndio.
Yaani kama ilikuwa ni wiki 2, yeye ameshapunguza, amekwenda chini ya wiki moja.
Kurasa za magazeti.